Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Leo bwana nipo zangu pande za Kigamboni huku Pweza Beach kama unavyoweza kuona, hii hapa ni bahari ya Hindi. Yap, na leo nimewaleta huku niwaoneshe ni kiasi gani inaonekana beach hii hapa ya Kigamboni, Pweza Beach. Ya, na mimi ndio huyo hapa. Hii hapa ni Pweza Beach. Yap, beach maarufu na mashuhuri sana pande hizi hapa za Kigamboni. Kama unaijua andika hapo chini. Yap, unaijua kwa yepi? Ni miongoni mwa beach clean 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 clean. Kama umeangalia video yangu ambayo nilikuwa Paje Unguja, yep, ni beach clean, na hii hapa inafanana fanana na Paje. Unaweza ukaona how it looks like, unaweza ukaona ni namna gani inafanana na beach hii ya Pweza. Hakuna uchafu. Yep, unaweza ukaona hakuna uchafu kuanzia huku mpaka kule, ya hakuna uchafu. So ni miongoni mwa beach safi safi sana, yep, katika nchi ya Tanzania. Wewe mwenyewe unaona. So kabla sijaendelea, kabla sijafanya chochote, kama bado hauja like, bonyeza hapo upande wako wa kushoto hapo chini pameandikwa like. Yep, kuna alama kama hii. Lakini kama hujasubscribe, bonyeza hapo upande wako wa kulia pameandikwa subscribe, turn on notification ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi kutokea hapa Kigamboni. Niambie wewe unaionaje beach hii leo ambapo nipo hapa. Yep, unaweza ukaona, angalia. Alafu hii hapa ni public beach kama unavyoweza kuiona. Yep, ni public beach. Yeah, unaweza ukaona maji yakiwa yanatoka haya. Ya, unaona yalijaa mpaka huku mishale fulani fulani, lakini sasa hivi yanatoka. So this is African beach, how it looks like in 2024 hapa Dar es Salaam. Here we go. Unaweza ukaona hapa ndani kuna michezo ya watoto kama unavyoweza kuona hapo ndani, watoto wanaweza wakaja siku za sikukuu wakaja kubarizi na mambo mengine kama hayo. Unaweza ukaona kwa mbali kwa. Yeah. So this is how it looks like here at Pweza Beach, Dar es Salaam. Lakini kwa kule hivi unaweza ukaona ni kama garage ya meli na vyombo vyote vya baharini vinafika kule. Yeah. Lakini kwa kule mbali unaweza ukaona ni visiwa vile pale. Kile ni kisiwa. Lakini na hapa hivi ni kisiwa. Yaani kijiografia inavyoonekana ni kama Paje fulani hivi. Yeah. Kama umefika Paje Nungwi unaweza ukakubaliana na mimi clean. Yeah, nikikwambia clean nadhani unaona. How it looks like. Yeah, so drop comment yako hapo chini, na maji ndio kama hayo yapo ya kutosha. Unaweza ukafika kuogelea. Hii ni public beach, hakuna shida yoyote ile. Yeah, na pale hivi unaweza ukafika, wanakodisha maboya kwa bei rahisi sana. Watu wanafika huku wanaogelea. Yapo wanapunga upepo kama uhitaji kuogelea. Maboya pale kwa ajili ya safety yapo, wanakodisha kwa bei rahisi sana, ni shilingi 1000 au 2000. Yeah. Unaenda kuogelea kwa upande gani? Mimi nataka nimalizie tu hii, hata hapa panafaa. Yeah, so unaweza ukafika ukakodi boya pale, I think ni buku au buku mbili, ukaingia kuja kuogelea. Nahisi kama buku. Buku maana yake 1000 ni chini tu ya $1. Ukafika ukaja kuogelea hapa kwa ajili ya usalama zaidi. Yeah, so this is a Pweza Beach, Dar es Salaam. Yeah. So here we go. Niambie wewe matukio gani unayakumbuka kutoka katika beach hizi hapa za Kigamboni au beach gani unaijua? Niandikie hapo chini na mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Beach zipo nyingi Dar es Salaam, je, wewe unaijua hii na beach ya Coco Beach nayo au unaijua Coco Beach peke yake? Niandikie hapo chini. Ya, nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Unaweza ukaona pale pameandikwa Pweza Beach Resort. Ya, ndo hapa ambapo mimi nipo leo. Humu ndani unaweza ukafika ukalipia na ukapata huduma zingine za vinywaji na mambo mengine kama hayo. So karibuni sana. Beach safi. Ya, ni beach safi sana hii hapa. Inafanania. Ni unyama sana. Ni beach ambayo unyama sana. Kuna mafotografa hapa wakiwa wanapiga picha. Ya, ni jambo zuri sana. Ningetamani beach za mikoa yote ziwe katika mambo kama haya hapa, ziwe katika muonekano kama huu, ili vijana waweze kujiajiri, mafotografa. Jambo hili nililiona Tanga Laskazoni, lakini hapa Pweza Beach lipo. Natamani na beach za Lindi na Mtwara ziwe na mambo kama haya hapa. Ya, ili mambo yawe good.
So unaweza ukaona hapo ndio Pweza Beach inafanana fanana na Nungwi, na pale ndo wanakodisha maboya kama unahitaji kuogelea na haujiwezi. Ya, unaweza ukakodi pale kwa security, lakini kuna ice cream, so ni unyama sana. Kwa hiyo watu ambao mko diaspora, kama kawaida yangu mimi nadili na nyinyi sana muje kuwekeza nyumbani, kwa sababu sasa hivi mazingira yako vizuri. Unaweza ukafika ukawekeza, unaweza ukafika ukawekeza nini, ukanunua zile boti. Boti za kwenye maji zile, ama zile za kama viskata sijui vinaitwa vinini vile, ukaja kuviweka hapa, watu kwa wanakodi wanafanya michezo ya baharini. Ya utapiga hela, vile viboti hamna. Na hii ni bichi ambayo ni nzuri sana, inapendeza kwa zile boti, unaweza ukaona. Ya. Wenyewe unaweza ukaona. Kwa hiyo utapiga hela. Ya, lakini pia utakuwa umekuza utalii. So twenzetu tuendelee. Mimi napigwa na upepo hapa wa bahari kama unavyoweza kuona. This is me nikiwa baharini. Ya. Inawezekana nikaogelea leo. Sijajua, lakini mimi pande hizi za Pweza Beach, Dar es Salaam. Let's go. So twenzetu. Niambie unatokea mkoa gani? Je, mkoa wako una beach na zinafananaje? Na je, ungependa tuweze kwenda huko? Basi mimi nitajitahidi niweze kufika huko. Ya, lakini hapa ni Pweza Beach 2025, how it looks like hii African beach. Ya, lakini unaweza ukaona hapa kuna kitu fulani vya amazing sana nimekiona, twende tukakiangalia kwa pamoja. Ehe. Twende tukakiangalia kwa pamoja. Alafu kitu kingine nilichokipendea, hii beach ina uwanda mpana. Imeanzia kule mpaka huku, ni safi kabisa. Ya, ni jambo ambalo linapendeza sana. Unaweza ukaona hapa. Unaweza ukaona hiki hapa ni kama kibanda fulani hivi cha makuti, unaweza ukafika ukapumzika hapa. Ya, so ni unyama sana. Twenzetu tukaangalie huku mambo gani zaidi yanapatikana. Ya, twenzetu tukaangalie mambo gani zaidi yanapatikana, watu wakiwa wanaendelea kuogelea hapo. Yeah. This is Pweza Beach, Dar es Salaam. Yeah. So here we go. Unaweza ukaona mchanga ni wa kutosha, yani pasafi. Na hapa maji yalijaa, inaonyesha mpaka hapa mida fulani, labda pengine saa 8 8, na sasa hivi yamepungua mpaka kule. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo kwa watu ambao wanahitaji kuja kuogelea, ya, ni wakati sahihi sana. Ya, ni wakati sahihi sana. Hapa si panafaa hapa. Badilisheni hapo, utanipa begi naenda mpaka kule. Hapo nitarudi.
Wanakwenda kule.
Hapo nitarudi.
Wewe
Yaani nataka niondoke na begi. So unaweza ukaona ndugu zangu wale pale wanataka kuogelea sasa hivi hapa. Lakini mimi bado naendelea kuwapitisha nyinyi katika bichi hizi muweze kuona ni mambo gani mazuri ambayo yanapatikana hapa. Yeah. Angalia mwenyewe, usije ukasema Chinduli oh anaongea sana. Angalia mwenyewe hii bichi. Unaweza ukaiona. Unaweza ukaiona namna gani ambavyo inafanana. Yeah, unaweza ukaiona namna gani ambavyo inafanana. Na hapa ni mawimbi ya bahari. Ya, hii ni bahari ya Hindi. Pia unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Hayo ni mawimbi ya bahari. Ya, so unasemaje? Unasemaje? Beach safi kabisa ya. Ndugu zangu wa Mombasa, Diani. Diani si Diani inaitwa. Ndugu zangu wa Likoni, ndugu zangu wa Lamu Pate, Zanzibar Paje, Funguni na maeneo mengine kama hayo, mnaonaje? Wa Miami pia mnaionaje beach yetu? Angalia. Hii hapa ni Pweza Beach, beach ambayo sio maarufu sana.
Huyu muhimu. Wewe nenda
Hapo. So unaweza ukaona watu wanaendelea kwenda kuogelea hapo. Mimi bado Na vibe kwanza, nataka niwapitishe nyinyi ndugu zangu muweze kuona African Beach how it looks like here in 2025. Na mimi ni navigator wako Navigator Chinduli himself. Yeah. Unaweza ukaona beach yetu inafaa pia kuendesha pikipiki, unaweza ukaona. Yeah. Ni beach chache sana ambazo unaweza ukaendesha pikipiki. Kwa hiyo ukija na zile pikipiki za baharini zile za ufukweni, unaweza ukaendesha hapa bila shida yoyote ile. Yeah, so how it looks like is so 2025. Na mimi ndo niko hapa leo, nataka niwapitishe muweze kuona mengi mengine ambayo sijayasema. Yeah. This is Pweza Beach, Dar es Salaam. Wewe unaionaje? Comment hapo chini. Hii na Coco Beach, ipi ni beach bora kwako? Yeah, ipi ni beach bora? Ukitaka kuona video yangu ya Coco Beach, nenda chini, nilifanya video kuhusiana na Coco Beach. Yep, nikionesha mazuri ya Coco Beach. Sasa leo nimekuleta huku Pweza Beach uweze kuangalia wewe mwenyewe, alafu niandikie hapo chini wewe unadhani ni ipi beach bora hapa Dar es Salaam, Coco Beach au hii? Na hii kifuzu tutaipeleka akaangalia ya Raskazone Tanga, alafu tuendelee tena ipi bora kati ya hii au Raskazone, alafu pia twende Jambiani, twende Paje. Yani ilikuwa Paje. Mimi binafsi nikiangalia hii beach ilivyokaa haina tofauti na Paje, isipokuwa Paje imekuwa iko tambarare sana, alafu ina hoteli nyingi na imewekezwa. Hapa kilichoshindikana ambacho hakipo ni kuwekeza. Hapa bwana Pweza Beach hawajawekeza katika vile ile michezo ya bahari. Lakini kwa mbali huku mbele naona kuna michezo ya bahari, so twende yote tukaone ni nini kinapatikana huko mbele huku katika ile michezo ya bahari. Yeah, twende tukaone ni nini kinapatikana katika michezo ya bahari ambayo imewekezwa kidogo. Kwa hiyo kama nyinyi ambao mabro maanko ambao mko diaspora mnaweza mkaja kuwekeza mkaweka hapa michezo ya bahari, vile viboti, pikipiki boti, sisi zinaitwaje kitaalamu mtaniandikia hapo chini. Lakini zile za kuvaa miguuni nazo sijui kitaalamu zinaitwaje, ambazo unapanda nazo kwenye mawimbi na vitu vingine kama hivyo, mkaja kuwekeza hapa, basi itakuwa unyama sana, na hii beach itakuwa ni very very, yeah, nikisema hivyo naelewa. So let's go. Tuweze kuona hii ni miongoni mwa investment ambayo imefanyika hapa. Unaweza ukaona ni investment kubwa. Hii ni hoteli I think. Yeah. So twenzetu mbele. Yeah, sasa kuna mambo fulani ambayo mimi siyafagilii kama haya hapa ya kutupa tupa takataka bichi. Unaona huyu amekula koni anatupa hapa. Hili sio jambo zuri. Kwa sababu bichi yetu ni bichi nzuri sana. Kwa hiyo Watanzania tubadilike, tuwe na ustaarabu. Yeah, so let's go. Let's go. Yeah. Kiukweli Dar es Salaam ni njema, Kigamboni ni njema, atakaye na aje. Kama wewe mwenyewe unaweza kuona hapa namna gani Kigamboni ambavyo inafanana. Yani ni unyama sana. Unaweza ukaona nyewe wenyewe. Kwa hiyo sina haja ya kuongea sana. Mwenyewe unaweza kuona bahari iko safi, iko shwari kabisa. Angalia. Angalia. Yeah. So twende hapa mbele kidogo, nimeona michezo ya baharini hapa mbele. Alafu kitu kingine ambacho nimekipenda katika beach hii, unaweza ukafanya ile michezo ya beach soccer. Yeah, soka la ufukweni pia inaruhusu katika huu ufukwe wa Pweza. Yeah. Kwa nini imeitwa Pweza? Nilipata kusikia kwamba katika eneo hili hapa Pweza wengi sana octopus wanapatikana hapa, ama kwa Kijapani wanaita tako, wanapatikana maeneo haya kwa wingi sana. So that's why wavuvi wakaiita eneo hili ni Pweza. Yeah. Kama una nani maoni mengine au unajua vitu vingine kuhusiana na hilo pia niandikie hapo kwamba kwa nini iliitwa Pweza. Yeah, itakuwa vizuri zaidi. Yeah. So this is, kama bado huja like, kama nilivyokuambia, like hapo chini, like yako ni muhimu sana, comment. Yep, tuzidi kuwa wengi, video iwafikie watu wengi zaidi ambao wako diaspora, ambao wako Bongo, ambao wako Arusha wafike watembelee huku waweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam Pweza Beach Resort. Yeah. Hii ni public beach na ni safi sana. Ya, unaweza ukaja na family kama huku unavyoona watu wamekuja na family. Ukaja ukatulia, ukafanya, ukabarizi, ukapigwa na hiyo breeze, unaisikia hiyo breeze. Yeah, na kwa unyama sana. Kwa hiyo hizi unaweza tukasema hadha min fadhili rabbi, hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa na fukwe nzuri kama hizi ambazo vile vile ni fursa kwa mafotografa, fursa kwa watu wa ice cream, fursa kwa manahodha, fursa kwa wavuvi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Yeah. Isipokuwa tu ni jambo linalohitajika ni branding, kuhakikisha tunazibrandi fukwe zetu na kuziwekea huduma ambazo zinastahili. Yeah, this is Pweza Beach for you. Niambie wewe unaonaje? Inafananaje? Inastahili kuwa namba ngapi miongoni mwa beach ambazo zinapatikana Tanzania? Lakini vile vile kama nilivyokuambia, nahitaji kuanza kuenda mikoani. So nahitaji kusikia kutoka kwako, mkoa gani ungependa uwe wa kwanza mimi kutembelea na kwa nini? Comment hapo chini. Sijaona comment zenu bado. Comment hapo chini ni mkoa gani ungetamani uwe wa kwanza na kwa nini uwe huo wa kwanza. Mimi nitaona na nitafanyia kazi. Lakini pia jambo lingine niliwaza, yap, labda nifanye caravans, kama ile misafara ya zamani ya watumwa, nianze safari za kuifuata mikoa mbalimbali ya bara kwa miguu. Nipo hapa niko nafanya reasoning na tafakari nione hii itakuwaje kwa miguu. Yeah, labda nitoke hapa Dar niende Morogoro, au niende Mtwara, ile misafara ambayo ilikuwa inatumiwa na machemba, nipite mle nione, ni experience na nionyeshe vitu reality from the ground. Itanichukua muda gani kufika katika maeneo hayo sijui, lakini nimeanza mazoezi ya kutembea umbali mrefu. Jana nimetembea kilomita 24. Leo nimetembea kilomita kama 15 au 10 sijui. Kwa hiyo nataka niendelee kufanya mazoezi nione kama nitakuwa na huo utimamu wa kuweza kutembea kwa umbali mrefu ili niweze kurekodi reality from the ground. Yeah, so huku hapa ndio sehemu ambako kunapatikana viboti vile vya baharini ambavyo wengi wenu mlikuwa mnaviona kwenye. So niandikie hapo chini unaonaje, idea ni nzuri au itakuwaje? Niandikie hapo chini. Kwa huku hapa nako kuna beach kama resort ama hoteli ile pale unaweza ukaona. Yeah. Kwa hiyo watu ambao mnahitaji kuja sama, karibuni Dar es Salaam, si tu Zanzibar, karibuni hata Dar es Salaam. Tuna mambo fulani fulani hivi ambayo ni adimu sana. Ya, unaweza ukafika na ukaweza kuyaona. Ya. Maji yanatoka sasa hivi yanakupwa, kuna kupwa na kujaa kwa maji. Unaweza ukaona maji yanakupwa, na hii huku ni bichi nyingine, ndio maana unaweza ukaona kumechafuka chafuka. Lakini huu hapa ni mtumbwi kama unavyoweza kuona. Huu hapa ni mtumbwi. Huu hapa ni mtumbwi, unaweza ukaona. Keno, hiyo ni keno. Yeah. Hapo hapa kuna vijumba hivi hapa. Kuna vijumba hivi hapa. Nadhani unaweza ukaona. So ni unyama sana. Vipikipiki ndio vile pale. Vipikipiki ndio vile. Twende tukavione. Na ni vitu gani ambavyo vina tuofa hapa. So yeah, ni unyama sana. Unaweza ukaona hapa kuna makuti. Ya, ni hoteli fulani hivi na makuti. Watu wanalenga shabaha. Kuna michezo fulani fulani ya baharini hapa. Unyama sana.
So karibuni sana maeneo haya. This is Dar es Salaam for you 2025. This is Dar es Salaam for you 2025. Yeah. Kama unajua maeneo haya, niandikie hapo chini kwenye comment. Nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Niandikie hapo chini na nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Unaweza ukaona watu wamekuja na family. Yeah, so ni unyama sana. Yeah. Yeah. Hapo unaweza ukaona kuna mchezo wa baharini pale. So unaweza ukafika na ukaja ukaendesha viboti hivyo hapo. Yeah. So ni unyama sana maeneo haya. Sijui ni bei gani hapa. Sijui hapa ni bei gani. Yeah, lakini unaweza ukaona hiyo ni michezo ya baharini ambayo inapatikana hapa. Yeah, na maji yakiwa yanajaa. Yep. Yanatoka maji kubwa sasa hivi. So hiyo yote inapatikana mitaa hii hapa. Aha. Unaweza ukafika mwenyewe ukaja uka explore what is really going on here underground. Yeah. So twenzetu tuendelee ku explore in details what is really going on here. Yeah, hii beach sijajua inaitwaje exactly. Aha, lakini mbele ya Pweza Beach Resort. Yeah, ngoja tuweze kusoma hapo kwamba panaitwaje. Yeah. Lakini kama unavyoweza kuona nyama sana. Sijui beach inaitwaje. Haikani. Yeah, inaitwa Haikani. Ni sehemu fulani hivi ambayo ni unyama sana. Yeah, so it is good. Unaweza ukafika ukaja kupunga upepo maeneo haya ya Haikani. Yep. So kama nilivyokuambia katika mwanzo wa video hii kwamba maeneo haya hapa yanafanana sana na maeneo ya maeneo haya hapa yanafanana sana na maeneo ya Paje Beach. Yanafanana sana na maeneo ya Paje kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nikiangalia hapa naona yanafanana, na kwa sababu nilifika maeneo ya Paje, kama wewe pia ulifika maeneo ya Paje, unaweza ukakubaliana na mimi, unaweza ukaona jinsi gani inafanana eneo hili hapa na Paje. Yeah. Kwa hivyo unyama sana. Yeah. Unaweza ukafika na family, ukaja ukapunga upepo hapa. Yeah. Siku moja moja sio mbaya. Kama nilivyokuonyesha pale kuna pikipiki vile kule. Yeah. So hizi ndo bichi zetu Dar es Salaam Tanzania, jinsi gani zinafanana. Yeah. Hii huku kidogo ina hizi hapa inaitwa ocean weed. Ocean weed, majani majani haya kama unavyoweza kuona yapo kwa sababu bahari ina njia yake yenyewe ya kujisafisha. Sorry. Bahari ina njia yake yenyewe ya kujisafisha, kwa hiyo unaweza ukaona ina some salt of ocean weed. Yeah, tofauti na kule Pweza ambako kuko clean 100%. Kuko clean kwa 100%. Yeah.
So this is how it looks like. Comment zako ni muhimu sana hapo chini. Tuweze kujua wewe unaionaje bichi hii. Na nini kifanyike zaidi kuweza kuboresha zaidi hizi bichi na watu waweze kufurahia maisha maeneo haya. Yeah. Ngoja mimi nimalizie malizie hapa alafu niwaache, lakini cha msingi kama bado haujalike, bonyeza hapo upande wa kushoto kuna alama hii hapa, bonyeza hapo. Lakini kama bado hujasubscribe, upande wa kulia hapo chini kuna alama ya kusubscribe, click. Neno limeandikwa subscribe, turn on notification, tuzidi kuwa wengi zaidi na mambo yazidi kuwa bulbul. Na niweze kupata nguvu ya kuweza kwenda maeneo mengine mengi ya jiji la Dar es Salaam, pengine na nje ya jiji, ya kadri mtakavyokuwa mnaniambia. So unaweza ukaona this is how it looks like. Unaweza ukaona coconut tree zikiwa zimepandwa. Lakini kwa kule hivi ni kisiwa. So it looks like a little paradise here. Yeah, unaweza ukaona hapa kuna mikahawa ya restaurant, kuna mikahawa unaweza ukaona. Yeah, ni sehemu fulani hivi ya kutulia, wewe na familia yako. Lakini pia kuna boti hizi hapa za kuweza kuendesha. Yeah, kuna boti unaweza ukafika ukaendesha. Kuna location ya kupiga picha Noah's Ark, hapa panaitwa Noah's. Kuna boti, kuna sehemu ya kupiga picha hii hapa unaweza ukaiona. Yeah, so ni unyama sana. Yeah, ni unyama sana, unaweza ukafika hapo ukapiga picha. Na hapa kuna boti hizi hapa za baharini, mobiles, wave nini zinaitwa. Yeah. So unaweza ukafika uka rent then ukaingia nazo kwenye maji ukafanya utalii wako. Yeah, this is Dar es Salaam for you 2025. Yeah. So this is Dar es Salaam for you 2025. Yeah, so twenzetu tumalizie malizie video yetu. Maoni yako yapoje katika muonekano anuwai wa bichi hii? Niandikie hapo chini. Unaonaje, unaionaje bichi hii? Nini kiboresho zaidi kuanzia tulikotoka kule Pweza Beach mpaka hapa. Kama unavyoweza kuona kule mbele yangu ni kisiwa. Aha, na kuna meli zimetia nanga upande wa nyuma kule, sidhani kama unaziona kwa sababu unfortunately kifaa changu hakizoom, lakini kuna meli imetia nanga kule. That's how it looks like. Yeah, hiyo ndo Pweza Beach Dar es Salaam, na mambo mengi ambayo yanapatikana huku. Na mambo mengi ambayo yanapatikana huku kama unavyoweza kuona. Yeah, so wewe unaionaje? Unaionaje? Niandikie hapo chini. Yeah. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine. Yap, cha msingi tu comment yako, like, share. Niambie umeona nini, ungependa nini, nini niboreshe, nini nipunguze. Yap, video zangu zinakukumbusha nini. Yap, lakini pia ungependa niende mkoa gani? Kama ninavyoweza kusema kila muda, nahitaji kusikia kutoka kwako mkoa gani unatutamani tuweze kuenda na kuweza kufanya video na kwa nini. Yeah, niandikie hapo. Inawezekana ikawa, lakini kama nimepita katika maeneo ambayo ni maeneo yako pia niandikie. Nami nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. So ndio hivyo. Yeah, mimi nashukuru sana kwa wote ambao mko diaspora, ambao mnaonyesha kuwa mnafuatilia kwa karibu video zangu na nawakumbusha mbali.
Basi tuendelee kwa pamoja. Hala Chibon, hala Navigator Chinduli,